Akizungumza mjini Thika, mbunge wa eneo hilo Alice Ng'ang'a pamoja na mwenzake wa Gatanga Eliud Mureu wamelalamika ya kwamba maeneo bunge yao ni mojawapo ya maeneo bunge yenye watu wengi, hivyo pana wanafunzi wengi ambao wanajiunga na vyuo vikuu, wengi wakikosa ufadhili wa serikali. Wajumbe hao wawili wametaja wazazi wengi maskini wanapitia wakati mgumu sababu mgao wa fedha za maendeleo ya maeneo bunge hazitoshi, maana kuna wanafunzi wengi wazuri ambao hawana njia ya kulipia karo na wanatuma ombi la kufadhiliwa na serikali hasa mwaka huu. Mbunge wa Thika amesema eneo bunge lake lina gatuzi ndogo mawili ya Thika Magharibi na Thika Mashariki likiwa na idadi ya watu 400,000 na wanapata mgao sawia na maeneo bunge yenye watu 10,000.
Na ninataka kusema hii maneno ya basari, nasema tuwe tunapatiwa pesa ya CDF kule bunge kulingana na ni watoto wangapi kila constituency iko nao. Ukiangalia mashule zetu zimejaa kabisa, lakini ile pesa ya CDF tulipatiwa, tunapatiwa ile pesa ambayo inapatiwa constituency zile zingine ambao population yao iko chini sana. Sasa sio kuongea naongea, ni mlinituma bunge kwenda kutetea watu wetu. Nimeteta na nimesema ya kwamba tuambiwa minimum constituency should have the minimum. Ndio sasa pia sisi tufanye hesabu tujue sisi kama wanathika, kwa sababu hatuitishi tuwe na constituency mbili, hapana. Representation mimi naweza kafanya nikiwa mbunge mmoja, lakini pesa iongezewe in terms ya bursary na development.
Mbunge huyu amefichua kwamba wanafunzi 25,000 wametuma ombi la kufadhiliwa na serikali na mgao wa fedha katika eneo bunge hilo ni milioni 30, huku akisema kwamba ikiwa kila mmoja atapata ufadhili huo basi hela za juu zaidi mtu anaweza kupokea ni shilingi 1,000. Hata hivyo, amefichua kwamba ataendelea kupigania eneo bunge lake kuongezwa hadhi kupitia mabadiliko katika katiba ili wananchi wake wapate mgao wa fedha zinazowafaa kulingana na idadi yao.
Wabunge wote wa Kiambu, wale wako na constituency kubwa na wale wako na ndogo, wameamua na wakasema true to the fact, tunafinyiria constituency zingine na wanatuunga mkono. Na siongei tu maneno ya Thika mjini, naongea juu ya Juja, naongea juu ya Ruiru, naongea juu ya Kasarani, naongea juu ya Embakasi, naongea juu ya Mwea kule Kirinyaga. Nasema ya kwamba watu waambie what is the minimum a constituency should be holding.
Kwa upande wake, mbunge wa Gatanga Mureu ameunga mkono kauli yake Alice Ng'ang'a akisema eneo bunge lake lina magatuzi madogo ya Ithanga na Gatanga ambazo zina idadi kubwa ya watu, akisema mwaka huu wanafunzi 85,000 katika eneo bunge lake wametuma ombi la kufadhiliwa kimasomo. Hivyo kuna haja ya kuhakiki sheria ya mgao wa fedha za CDF.
Sisi kama wabunge tumesema hii bunge ya 13, na tulikuwa Mombasa kama viongozi, na tukasema katika order paper ambayo inakuja tutaweka one man one shilling, ili pesa ya basari isiwe inapatianwa kwa sababu ya kulingana na constituency, iwe inapatianwa kulingana na idadi ya watu ambao wako kwa kila constituency, ili pia watu wote watoshelezwe na tuwe na level moja ya masomo, na pia tushikilie watoto wetu wengi ili pia wao waweze kusoma kale wale wengine wa kutoka zile constituencies zingine ambao ziko na watu wachache.
Mureu alidai kwamba kuna uwezekano wa maeneo bunge mengine katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya ambapo wanafunzi wanafadhiliwa masomo ya shule ya upili pamoja na chuo kikuu. Wabunge hao wawili wameongeza kwamba katika mswada huo wa kubadilisha katiba wataangazia sana elimu.
Hiyo ni kama.